Ni zoezi la ubomoaji wa nyumba ya mmoja waliokuwa wakazi wa eneo hili. Baada ya kulipwa fidia, safari ya kuelekea makazi mapya ikaanza.
Nimeamua kuondoka kwa sababu serikali imekwisha nilipa haki stahili zangu mimi pamoja na wenzangu.
Mwanzo tulikuwa tunaelewa, tulikuwa tunajua kabisa kwamba kama tunanyanyasika, lakini kumbe mama mwenye huruma. Tumeshaelewa kwamba hapa ni hifadhi na sisi tunahama kwa hiari, tunalipwa hela zetu. Mimi niliyoko hapa nimeshaanza kuhamisha vitu vyangu na vinaenda sehemu nyingine kwenye tarafa yangu hii hii kwenye kijiji cha Kilosampepo.
Tunawashauri na wale wananchi ambao hawakuzipokea hizi taarifa katika misingi iliyokuwa vizuri, ni bora tukawajibika na kuhama kwa hiari kulikoni tukafikishwa kwa kuhamishwa kwa nguvu, kwa sababu kama tutapewa stahiki zetu alafu bado tukaendelea kung'ang'ania eneo ile, tutatengeneza mazingira ambayo yatakuwa sio mazuri baina ya serikali na wananchi wenyewe katika kijiji.
Zaidi ya shilingi bilioni 6.9 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa kijiji cha Ngombo.
Tumefikia hatua ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuanza kulipa fidia. Kwa hiyo hapa sasa tunavyoongea, baadhi ya wananchi tayari wameshaanza kupokea fedha kwenye akaunti zao na baadhi bado wanasubiri hizo fedha ziweze kuingia kwenye akaunti zao.
Watu wanabomoa maeneo yao kwa hiari kuondoka kupisha uhifadhi kwenye hii eneo muhimu sana kwa uhifadhi, ambao ni eneo chepe chepe na ni eneo tunalolitegemea kati ya maeneo ambayo yatakwenda kuwezesha eneo letu la mto Rufiji kwenda kufua maji kwa ajili ya kutengeneza umeme pamoja na wanyama mbalimbali kama wanyama adimu kama sheshe ambao asilimia 75 wanyama hao duniani wanapatikana sehemu ya bonde hili.
Zaidi ya kaya 1,056 tayari zimefanyiwa tathmini na kulipwa fidia baada ya mvutano wa takribani miaka 3. Teresia Mwanga, AzamNews, Morogoro.